E bana, hapa ni nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, na huu ndio uwanja ambao utatumika mchezo wa kesho kwa maana ya wenyeji Tabora United ambao wanamkaribisha mnyama mkali Simba ambao wamesafiri kilomita mamia kilomita kuwafuata Tabora United kuelekea mchezo wa kesho, lakini kubwa zaidi ni intensity ama mechi hii ambayo namna ambavyo imepewa uzito. Itakumbukwa wiki iliyopita afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Tabora ama msemaji wa Tabora Christina Mwagala alikuwepo jijini Dar es Salaam na tulimsikiliza namna ambavyo alizungumza mambo mengi sana kuelekea mchezo wa leo. Zile tambo za utani, lakini pia kuna kweli ndani yake. Alizungumzia namna ambavyo waliwafunga Young Africans, Azam alikuja hapa akapasuka, alipata sare dhidi ya Singida Black Star, lakini mnyama peke yake ndiye bado hajakutana na raundi hii wanamsubiri. So hapa ni dimba la Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Sasa mimi niko na Mikoi Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini ni shabiki kindakindaki, shabiki nguli. Nazungumza naye. Tumesafiri mamia kilomita na mpaka tumefika hapa. Ni moja kati ya mashabiki ambao wamefika kwa ajili ya kuhakikisha mnyama anawakilisha ama anaimaliza kazi yake vyema ya kupata alama tatu dhidi ya Tabora United, moja kati ya timu nzuri sana ambayo wao wamejiandaa kuhakikisha ule ubaya ubwela wa mnyama Simba haufanyi kazi hapo kesho. Mimi naitwa Rashid Kasim na ukaribisha kwenye mazungumzo yangu na Mikoi Kisugu. Vipi hali? Kwanza pole na uchovu, safari ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka kufika mkoani Tabora, mji mzuri ambao umepambwa na nyuki. Umekaribishwa Tabora, Kisugu.
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa maana Mungu ametenda kwa kuweza kwamba kufika salama katika mji wa Tabora, na imani kwamba safari ilikuwa ndefu, lakini tulikuwa tumeenjoy kwa sababu unajua unapokwenda kuangalia kitu ambacho unachokipenda kiko katika nafsi yako, huwezi kukareheka. Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Tabora. Tabora njema, nyuki tumewaona, asali tumekubali zipo, lakini moja ya asali mwanadamu mwenye akili timamu kila akiona anahitaji kuilamba au kuila. Kwa hiyo tumekuja Tabora kuja kula asali.
Umekuja Tabora kwa ajili ya kula asali.
Yes.
E bana, mashabiki naona wametuzunguka. Hawa ni wachache kati ya wengi ambao wanausubiri mchezo kwa kubwa sana. Kwanza kwa upande wako tuambie hali ya joto la mchezo lenyewe mpaka sasa kwa namna tu ulivyoona baada ya kuwasili Tabora, hata kwa hiki ambacho kinaendelea ulivyokiona.
Joto linaweza likawepo kwa upande wa mashabiki, lakini mimi na imani kwamba kwa wachezaji wa Simba kwa sababu wameshamachua, wamekuwa majanti, hawezi kuwa na joto dhidi ya Tabora. Joto linabaki kwa mashabiki, joto linabaki kwa wapenzi, kwa namna ambavyo unavyoona watu wanafika mapema kana kwamba unaweza kufikiri kwamba game iko leo, kumbe game iko kesho. Lakini kimsingi ndio mchezo wa mpira, ili uweze kwamba ulete ladha, maana yake maneno kwenye mpira lazima yawepo, na ndio maana swaiba yangu, dada yangu Christina Mwagala amekuwa mtu wa kuzungumza mara nyingi, lakini tunamwambia dakika 90 zitakwenda kuamua kesho.
Dakika 90
Zitakwenda kuamua kesho.
Sawa, lakini moja kati ya ahadi ambayo Christina Mwagala alizungumzia ni namna ambavyo wao waliweza kupata ushindi dhidi ya Young Africans, wakaja wakapata ushindi dhidi ya Azam FC, wakaja wakokota alama moja dhidi ya Singida Black Star. Mnyama peke yake, na akasema Mwagala anasema mwanaume pekee wa Dar es Salaam aliyesalia ni mnyama Simba. Sasa umekuja kwenye ardhi ya Tabora.
Kabla ya yote hujamuuliza, ungemuuliza Christina Mwagala. Huyu mwanaume aliyesalia ulikutana naye? Maana no.
Mwanaume
Yeye anakwenda kutoa historia ya watu ambao walikutana nao. Na mwisho unasema amesema amekutana na wanaume wa Dar es Salaam isipokuwa bado mwanaume mmoja. Swali, mwanaume mmoja alikutana naye hajakutana naye? Shida waandishi nyinyi hamtaki kuzungumza ukweli, kumuuliza yule dada. Kuna muda lazima umuulize aliposema kwamba amekutana na wanaume wa Dar es Salaam isipokuwa mmoja, je, hajakutana naye? Na kama amekutana naye nini kimetokea?
Bwana, mrudia tena.
Kama amekutana naye nini kimetokea? Hii Simba hii ni wakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Leo mwenyewe Christina akiulizwa swali dogo tu, klabu gani inawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya CAF, anajibu nini? Lazima awe na heshima na sisi. Lazima ajue sisi timu kubwa. Lakini mimi najua Christina ndani ya nafsi yake anajua kwamba Simba timu kubwa. Lakini moja ya mdomo wake anazungumza kwa sababu kwenda kutimiliza majukumu ya kazi yake. Maana yake kwamba endapo akikosa kusema atakuwa hajatimiza majukumu ya kazi yake. Lakini Christina anajua kwamba Simba kimewaleta uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora kuhakikisha Simba anapata pointi 3. Malengo ya Simba na target ya Simba ya mwaka huu Christina anayajua. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo wachezaji wa Simba wamepewa kupitia mwalimu wetu Fadlu Guardiola Mwembamba, Kesho kitakachotokea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kile ambacho kilichotokea mwaka jana ilikuwa part 2. Mchezo kamili utakutana nao leo.
Sawa, bahati nzuri bwana amejitokeza hapa, nimemwona ana jezi ya Tabora United.
Asalamu alaykum.
Wa salaam.
Bana, kuna Kisugu bana.
Ndio brother wangu huyo.
Sawa, bana, kwanza jitambulishe kwa majina kwa dakika chache wakati sijamruhusu Kisugu aweze kuondoka kwa ajili ya kupumzika, maana safari ndefu. Tuambie jina lako, jitambulishe, eneo gani ambalo unawakilisha kwa hapa Tabora, lakini wewe ni shabiki wa Tabora, mashabiki wa mnyama, usije kuwa umevaa jezi.
Mimi ni shabiki wa Tabora. Mimi ni kiongozi wa nidhamu katika kikundi cha mkoa cha hamasa wa mkoa. Mimi kwanza, cha kwanza namkaribisha Kisugu, karibu Tabora. Tabora ni mji wenye amani, fair play ipo.
Anakusikia.
Na mpira sio vita. Maamuzi ya mpira yatatokea dakika 90. Yaani kwamba Simba Sport Club ni klabu kubwa, ni klabu kongwe, lakini isije kwa kutegemea kwamba pointi 3 itachukulia hapa Tabora. Ikija ijikaze kwamba imekuja kupambana na wanaume wenzao. Yaani washabiki wa Simba na watangazia hapa mkoani na hata waliotoka Dar es Salaam kwamba swala la Tabora, Tabora sio ile walioifunga 4 mwaka jana.
Kwani ile na hii ina tofauti gani?
Hiki ni kikosi cha bilioni 2.5 pointi 5. Kina watu ambao ukisema umeita watu kwamba niletee wanaume, wanakuja wanaume wa kazi, sio wavulana. Sio wavulana, kwamba sasa hivi ina wachezaji wenye tija ambao wanaweza kutafuta matokeo sehemu yoyote. Na klabu ya Simba naamini mpaka sasa wao wenyewe washabiki hawajui hata klabu yao imejificha wapi. Kwa hiyo washahofia mechi. Lakini sisi tunasema hivi, hata wajifiche wapi, hawajui tu klabu yao imefikia wapi.
Unasema mashabiki wa Simba?
Na sisi tunasema hivi kwamba hata wajifiche kokote, lakini muamuzi ni Jumapili watakuja ndani ya Hassan Mwinyi. Na ile
Bana, kwanza ngoja kwanza nikuulize swali. Kwanza uko sawa sawa?
mimi niko sawa sawa.
Hauna hofu yoyote?
Sina hofu yoyote, ndio maana nimevaa nyuki huyu hapa na nyuki akumbatiwi.
Kwa unamwambia nini Kisugu?
Naambia Kisugu akumbuke kuniaga, ataondoka Tabora bila kuniaga.
Bana, umesema unaitwa nani?
Naitwa Musa Bunduki, shabiki wa Tabora United.
Bana, Bunduki huyo. Kwanza unaongea na Bunduki.
Kwanza Bunduki ni mpongeze sana. Amekiri mbele ya Mike kwamba mimi kaka yake. Maana yake kaka na mdogo nani anajua? Huyu sio Tabora. Hakuna mwanadamu wote mwenye miaka 35 40 akawa Tabora, isipokuwa huyu ni mfanyakazi wa Tabora. Hawezi kukataa hilo. Mwambie miaka 4 iliyopita Tabora haipo, alikuwa shabiki wa timu gani? Muulize.
Mimi niko shabiki wa Rhino Rangers.
Umekubali kwamba huyu sio shabiki wa Tabora? Lakini cha pili anasema kwamba hii Tabora ni nyingine. Siku 90 zilizopita Tabora hii anasema nyingine imechezea 3 jijini Dar es Salaam. Muulize kweli sio kweli?
Ni kweli. Sasa sababu
Tulia basi kwanza. Ukisema sababu hawana vibali, maana yake ukisema kwamba wachezaji wetu walikuwa hawapo na sisi baadhi ya wachezaji walikuwa hawapo. Kwani nyinyi mnacheza na Simba ya kwanza Ateba alikuwepo?
Bwana, kabla tujakutana.
Ngoja kwanza, ngoja nimpige juu huko huko. Akili anokuja nayo sema wachezaji wao walikuwa hawana vibali. Swali, Ateba Simba alikuwepo?
Sasa unapomwongelea Ateba, sikiliza sasa, tunaangalia
Ngoja twende taratibu, hatushindani.
Bana, ngoja kwanza
Ngoja kwanza, hatushindani. Umekaribisha.
jitambulishe kwa majina, jitambulishe kwa majina.
ndio. Kwa majina naitwa Mrisho Hassan Shime, mwenyekiti wa waendesha pikipiki na bajaji mkoa wa Tabora, kindakindaki Tabora United, na ni mjumbe ndani ya Tabora.
Yaani wewe yule Tabora wa mfia timu.
Ndio maana yake, maana ni mjumbe.
Bana, kuna swali jamaa amemuuliza bwana, ni kama lina tija kwamba miaka 4 iliyopita wewe ulikuwa shabiki wa timu gani?
Yaani mimi kuanzia mwanzo, sawa, tulikuwa hapa tuna timu, tuna Milambo. Kwa hiyo timu yote ilikuwa inapanda daraja, sisi ni ya kwetu. Sawa, tumeanzia kuanzia Milambo huko. Kwa hiyo mpaka dakika hii Tabora United ndio timu yetu.
Wana Simba wanakutazama unasemaje?
Unajua Rashid, ngoja nikwambie.
Yaani hata wakitazama chochote kile kwa huyu ambaye amekuja ameridhika.
Unajua Rashid, ngoja nikwambie. Leo ndio imethibitisha kwamba ile kauli yangu ninasema mpira umevamiwa. Na nimesema moja waliovamia mpira ni madereva wa bodaboda, leo huyu anathibitisha. Maana yake huyu leo Tabora ikiwa haipo, ikija timu nyingine anafanyaje? Ngoja tulia.
Sisi ndio ni wana Tabora, ndio ikija timu nyingine tunaendana na ile timu iliyoko pale madarakani.
Ngoja tulia basi. Maana yake Tabora haina mshabiki aliyekuwa halisi.
Ile timu ya mwana Tabora, yani mtu wa Tabora ile timu yake.
Lakini brother, nataka nikwambie hivi. Jambo dogo tunataka nikwambie. Unapozungumzia Simba, kwanza lazima ukubali unamzungumzia giant kwenye football ya Afrika. Tulia taratibu.
Tuko pamoja.
Unapozungumzia giant wa Afrika, maana yake underdog ndani ya timu yuko Tabora. Mimi nataka nikupe wewe ofa kama kweli mtu wa mpira. Mimi nakupa 5,000. Kati ya mechi ya kesho Simba na Tabora, giant nani?
Kwa mimi nafahamu Janti Tabora kwa sababu ndio mwenyeji.
Salamu alaykum.
Ndio mwenyeji, tunakukaribisha sisi.
Sawa, ebana zungumza dakika moja, zungumza kwa niaba ya mashabiki wa Tabora kabla hatujakwenda mapumziko.
Kikubwa zaidi nawaomba wana Tabora wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu timu ya Tabora kwa kocha tulionaye mechi ya tano hajawahi kupoteza, na tuna uhakika mechi ya kesho hapotezi. Wana Tabora wajitokeze kifua mbele, miguu mbele, yani mwili wote wajiachie, waje kufurahi ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tabora kesho tunashinda, tunahakikisha kushinda kwa sababu ndio mwenyeji. Agent ni mwenyeji. No, tunamwongelea mwenyeji. Unaposema Simba ni Simba, tulicheza naye walizuia vibali. Mpaka dakika hiyo tunafuatilia tena vibali bado vimezuiliwa, lakini tuna uhakika wa vibali vinatoka na vijana wanacheza uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha sijui kuna kwa kusema kuna timu kubwa sijui Simba, Yanga, sijui kitu gani. Waiangalia TFF, tunawaomba. Vibali tuliomba muda mrefu na watu Bado havijatoka, wametuahidi leo ndio wanatoa vibali.
Kwani mpaka sasa vibali bado havijatoka? Kwa vinatoka kwa hiyo.
Hiyo ni ahadi. Na iwapo kama vitatoka, kwa sababu tunaangalia mechi ya kwanza ya Simba walifunga vibali, baada ya mechi kesho yake wakatoa vibali. Kwa hiyo tayari hapo kuna maelekezo. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwa mchezaji yeyote sisi tutacheza.
Bana sawa, tumalize na mchezo wenyewe kwa sababu mchezo una matokeo matatu. Wewe mchezo umeupaje?
Mchezo namba Tabora. Tabora anashinda.
Tabora anashinda.
Tabora anashinda.
Sawa bana, Ndugu yako Kisugu tunamaliza naye hapa.
Yaani hiyo ni aibu kwa Simba.
Shamaliza sha. Endelea.
Sawa. Bana Kisugu, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Tabora United. Umewasikiliza namna ambavyo wanazungumza. Nafikiri kwa dakika chache tu kabla tujaelekea tukapumzike, maana kilomita nyingi tumesafiri. Maliza bana kuzungumza na wana Simba, unaunguruma ndani ya mji mzuri wa Tabora.
Pongeze sana wana Tabora, hususan mashabiki wa Simba Sports. Wameonyesha mapenzi makubwa juu ya timu yao na walikwenda airport kuipokea timu yao, na kimsingi najua kwamba wataiunga mkono timu yao ili kuhakikisha kwamba timu yao kesho inapata matokeo mazuri dhidi ya Tabora United. Sisi kama Simba tunawaheshimu Tabora, na sio Tabora tu, tunaheshimu timu yoyote ambayo inaoshiriki kwenye ligi ya NBC. Lakini kuwaheshimu kwao hakuna sababu sisi kufanyaje kuogopa. Kako kamsemo ambako anatembea nako sana watu wa Tabora, wanawadanganya watu wasiojua, wanasema nyuki hakumbatiwi. Kama nyuki hakumbatiwi, asali inapatikana vipi?
Tunampiga dawa analala, sisi tunakula.
Wao wanaposema nyuki hakumbatiwi, asali inapatikana vipi?
Bana, wewe umesemaje?
Tunampiga dawa analala, sisi tunachukua asali. Kwa hiyo kesho tunamweka dawa pale, anasinzia fresh, mpira unaingia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mamlaka Nuda.
Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Tabora.
Mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa hapa hapa.
Kwa hiyo wewe ni shabiki wa timu gani?
Yaani mimi tangu nizaliwe nilikuwa naona damu na nione Simba.
Kwa hiyo sasa watu wa Tabora wakuweke kwenye mizani ya ipi?
Inategemea kwamba tuko kwenye wakati gani. Sasa hivi hapa kuna competition kati ya Simba na Yanga. Yanga amepigwa, Azam akapigwa akaishia Singida. Sasa mimi hapa nataka ni tuonyeshe uheshima wake kwamba sisi tuko wapi.
Kwa Kisugu yuko na familia hapa.
Eh?
Kisugu yuko na familia.
Eh.
Sawa. Bana tumezungumza vya kutosha bana. Mimi ngoja niufunge mjadala na tusubiri kesho, ambako kesho itafika na muda utafika, dakika 90 za mwamuzi ndizo ambazo zitakwenda kutupa matokeo ya mchezo wenyewe, Tabora United dhidi ya mnyama Simba bana wanalunyas ambao wamesafiri. Sisi tulikuwepo hapa kuzungumza na wewe kwa muda wote na umemsikiliza hapa Mikoi Kisugu, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Tabora United. Kwa hiyo cha kufanya tusubiri kesho. Kwa hiyo endelea kubaki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kajenjere TV, na tutahakikisha kwamba tunakuletea updates zote kuelekea mchezo huo. Tuko hapa mkoani Tabora kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa kila tukio ambalo linajitokeza kwenye mchezo huu, bila kusahau kesho asubuhi nitatafuta wana Tabora na nitakuwa live kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuzungumza nao kwa mapana. Naamini kuacha mpaka wakati mwingine. Jina langu naitwa Rashid Kasim, endelea kusalia kwenye mitandao yetu ama kwenye kurasa zetu mpaka wakati mwingine.